Hiyo sasa ninaposema instinct simaanishi kwamba a single instinctual move inaweza kupelekea matokeo makubwa kwenye next stage. Na maanisha kwamba a single instinctual move inaweza kupelekea kwenye stage nyingine ambayo is a building block of another stage, bigger stage. Sawa? Fresh eh? Ehe. Sasa confusion kubwa inakujaga ni kwamba how do I know? Sio? How do I know this is my head, this is my emotion, this is my instinct? Nimekuwa conditioned na entertainment ambayo na consume ku behave in a certain way, kwamba I've been trained kwamba mtu anayevaa hivi yuko hivi, mtu anavaa hivi yuko hivi, mtu anavaa hivi yuko hivi, mtu anavaa hivi yuko hivi, mtu anaongea hivi shamba, mtu anaongea hivi mjanja, mtu anaongea hivi bodaboda. Ni bodaboda ndio, simwamini. Sawa. Kichwa kina operate hivyo kwa sababu gani? Ni tumeongea mara nyingi humu ndani kwamba kichwa kina operate kwa namna hiyo kurahisisha mambo. Kuna mambo mengi ya kufanya, mambo yasiwe mengi, sio? Kavaa nani crazy jeans, ni mdada, ana tattoo, achana naye. Katisha zangu posta shwa shwa. Mbona mwamba yule pale kavaa suti dark blue, shati tai nyeusi. Mwamini. Huyu jamaa atakuwa anajua, sio? Kwa hiyo the brain yenyewe ina operate kwenye pattern. Inaenda kwenye pattern. Na hiyo ninavyoongelea inavyoenda kwenye pattern inamaanisha kwenye default setting. Lakini ukijaribu, ukiweza kubypass hiyo stage, ukaweza kuipatia mazingira mapya ya kufungua, sasa ukafungua akili yako ikairuhusu sasa na yenyewe ileni upya, ina mtindo pia wa kujifunza mambo mengine na kucooperate kwenye higher frequencies. Lakini sasa the heart, nakuja kwenye part of the heart. The heart ni najisikiaje, na yenyewe imekuwa condition. Sawa, kanisani umeambiwa hivi, ukimkuta mtu anaomba ana shida, Yesu ukitoa tu zile Yesu, yani ni kama speed dial, yani umebinya tu ti, amekuona atakurudishia mara dufu. Ukitaka kujua hiyo condition ni kali, apite ombaomba, usimpe kitu.